Kitabu cha pili cha Yohana sura ya kwanza. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Siku ya leo tunaenda kusoma kitabu hiki cha pili cha Yohana. Ni kitabu moja ya vitabu vichache vyenye sura chache katika maandiko matakatifu katika vitabu vya Agano Jipya, kina sura moja tu, watu wa Mungu. Basi unaweza pia ukakisoma kitabu hiki katika chaneli yetu ya YouTube pamoja na Facebook zinazojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo kwa maeneo yote mawili YouTube unaweza ukasubscribe kama bado hujawahi kusubscribe, na upande wa Facebook unaweza ukatufollow. Watu wa Mungu, tufungue kwa sala ili tuanze moja kwa moja usomaji. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya muda unaotuwezesha kwenda kusoma neno lako. Tunaamini e Bwana, yote ni kwa neema yako na nguvu zako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili neno lako liweze kujifunua kwetu na kuzaa matunda. Tukinge na kila roho zote za yule adui mwovu, na mkono wako Bwana utushike, ili sote tuendelee kuwa hodari katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tukasome kitabu hiki cha pili cha Yohana, hii sura ya kwanza.
Waraka wa pili wa Yohana. Mzee, kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo. Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri, kama mlivyosikia tangu mwanzo, kwamba mwenende katika hiyo. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apataye cheo, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu. Maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Kwa kuwa ninayo mambo mengi, sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yetu iwe imetimizwa. Watoto wa ndugu yako aliye mteule wakusalimu.